MJUE sana Mungu. Na ukishamjua sana Mungu, unajua utaelewa, okay, kumbe jambo hili ameliruhusu kwa sababu hii, kumbe jambo hili ndio wakati wake, kumbe jambo hili lina maana hii. Unakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukimjua Mungu sana, unajua hata majira yake, unajua hata nyakati zake, unajua hata vipindi vyake. Ukimjua sana Mungu, unajua hata lugha zake. Unajua Mungu huwa anaongea kwa matukio, huwa anaongea kwa mambo. Anaweza akaongea kwa mazingira fulani, anaweza akaongea kupitia jambo fulani, anaweza hata akaongea kwa maumivu. Unaijua ile lugha yake kwa sababu unamjua Mungu. Bwana Yesu. Na wakati watu wanakuja wanakutia moyo kwa sababu kuna jambo Mungu ameruhusu, kweli ni la fedhea, kweli ni la aibu kabisa, kweli limefanya machozi yamemwagika, lakini kwa kuwa unamjua Mungu, umejua ile lugha ya lile tukio, umeelewa kwa nini alifanya vile, moyo wako unainuka tena, moyo wako unakuwa na amani, moyo wako unakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu wakati wanakuja kukutia moyo, unawaambia wala msihofu, mimi ninamjua Mungu wangu. Sema amina. Na ndio maana kuna wakati watu wanaimba yale mapambio, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Wewe hauna raha, amani yako kwa baba yako imepotea. Huna amani kabisa. Na ndio maana hata ukija ibadani huelewi somo. Yaani unahubiriwa lakini unashangaa mtu amezubaazubaa tu, haeleweki, network hazikamati, kwa sababu hana raha tena na baba yake, hana amani na baba yake. Sisi hapa tutaimba hata zile nyimbo za Kikuyu, tutaruka kwa mtu hana raha, hana amani. Nini inakunyima amani? Angalia, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Mtoto anayependwa, imani yake kwa baba yake ni kubwa mno. Haijalishi kitatokea kitu gani, imani yake haitayumba, imani yake haitoki hapo. Sio kama mtu mmoja ananielewa vizuri. Mtoto anayependwa ana matumaini makubwa mno kwa baba yake, hata kama haijawa, hata kama haijatokea, hata kama hakufanya. Hey, tumaini langu halitoki, huyo ndio baba yangu. Sio kama unanielewa vizuri. Mtoto anayependwa, amani yake kwa baba yake haiondolewi na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona hauna raha? Mbona hauna amani? Mbona wewe maombi yako ni ya kulia tu? Haijatokea hata siku moja tukusikie unaomba unasema asante Bwana, ukajawa na kicheko, ukajawa na furaha, ukajawa na amani wakati unamuomba Mungu. Maombi yako yamekuwa ni ya kulalamika tu, ya kuugua tu, ni kwa sababu hauna amani. Amani yako kwa baba yako imepotea.